Dear friends, brothers and sisters, my name is Dr.
Dada zangu na kaka zangu, naitwa Dr.
Bajwa. I'm an emergency physician working on Frontline Toronto.
Bajwa, nipo kitengo cha dharura, nafanya kazi katika hospitali ya Frontline Canada.
I'd like to share with you what's happening on the hospital, something that most people right now are not seeing, hope to God they never see.
Nataka ni share na wewe kinachotokea hospitalini, mambo ambayo wengi wenu hamuyaoni, na naomba kwa Mwenyezi Mungu msiyaone.
This virus is spreading so fast in the world because it's such a cunning little virus.
Huyu virus anaenea kwa kasi kubwa duniani. Virus nyingi huenea kwa haraka kama vile wa mafua au wanakuwa hatari kama virus wa SARS.
Most viruses either spread quickly, like the flu, or they're serious, like SARS.
Corona ana sifa zote mbili.
But this one is both.
Sababu kubwa inayofanya aenee kama moto ni kwa sababu anaanza kuenea kabla hujajua kuwa umepatwa na virus.
One of the main reasons why it's spreading like fire is because it starts to spread well before you know you have it.
Mimi hivi sasa naweza kuwa naeneza virus bila kujua
I might be spreading the virus right now and not even know it until I get sick tomorrow or the next day.
mpaka kesho nitakapoumwa au siku inayofuata. Idadi ya waathirika unayoiona katika vyombo vya habari haiko sawa.
The number that you see in the media is not They show only the people who have been tested as positive.
Inaonyesha idadi ya watu waliopimwa kuwa wameambukizwa.
There are so many more people out there who have it, who are spreading it, and we don't even know about them because they haven't been tested.
Lakini kuna watu wengi nje wameambukizwa, hawajui na wanasambaza na wala hatuwajui kwa sababu hawakupimwa. Canada imejitahidi sana, imeongeza vituo vya kupimia hivi karibuni, lakini hali itazidi kuwa mbaya.
Canada is doing a pretty good job. We've recently increased our testing in the past few days, but it's going to get a lot worse.
Mfumo wa afya, wafanyakazi, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu.
Healthcare system and workers are doing the best we can.
Inaweza kuonekana kwa maneno haya kuwa ninatisha, lakini sio kusudio langu, na ningefurahi kama ingekuwa dhana yangu sio sahihi.
Might sound like an alarmist, but that's what meant with that. Hope to God they my happiness if I'm wrong.
Najaribu kusisitiza yanayosemwa na wataalamu wa afya.
I'm just trying to stress the importance of what public health are trying to tell us.
Ni lazima tujitenge. Usiende kwenye mikusanyiko ya watu.
We need to get away from each other.
Wasiliana na rafiki zako kwa njia ya simu au email au kwa njia yoyote ile, lakini usiende kukutana nao na kuwa nao karibu.
Don't have friends coming over. Don't go to large gatherings. FaceTime your friends, call them, email them, do whatever you have to do.
Usiwatoe watoto wako viwanjani.
Just don't go see each other.
Kwa nini usifanye kama umeambukizwa au utaambukizwa?
Don't be close distance to each other.
Kwa njia hii utakuwa umejisaidia kutoambukizwa na utajizuia kuleta maambukizi kwa familia yako.
Don't take your kids to the playground. In fact, why don't you act like you have it? Act like you will get it. That's the way that you will help yourself from getting it, and that's the way that you'll help stop it from spreading to your family.
Kama ni lazima utoke nje, uende dukani au duka la dawa, osha mikono yako, usiguse uso wako na usimkumbatie au kumbusu rafiki yako.
If you have to go out for groceries, to the pharmacy, wash your hands.
Matendo yako ya leo yatakuhukumu wiki mbili zijazo. Tunaweza kuwahudumia wagonjwa wengi sana, lakini kuna mipaka.
Don't touch your face. That's how it gets it.
Baada ya hapo, naomba nisiseme nini kitatokea.
Create some friends and family groups and take turns going to get groceries.
Tunaweza kupata mashine za kupumulia, lakini nani atazisimamia?
Just remember to leave the groceries on the front door and not go in for a hug or a kiss.
Tuna watumishi wachache na hatuna muda wa kuwapa mafunzo watumishi wapya.
Your actions today
Na tayari tumeishawaomba madaktari na wauguzi waliostaafu warudi kazini.
will determine what you see
Hata hivyo bado hawatatosha.
We can handle many sick patients.
Siwezi kumaliza maneno.
There's a limit.
Tujitenge, tukae nyumbani, osha mikono yako.
After that, well, I better not say.
Kama tutashirikiana kwa pamoja, basi kirusi hiki kitapita kama upepo.
We can get more ventilators, but who's going to run them? We only have a limited number of people, and even some of them are going to get sick.
Lakini kama tutatekeleza haya, basi tsunami inakuja. Inabidi tuelewe, binadamu wote wanateseka hivi sasa.
We don't have the time to train new ones. We've already asked retired doctors, nurses, and other healthcare workers to come back from retirement to help us.
Virusi havijali rangi yako, utajiri wako. Katika hili tupo pamoja. Ukiletwa katika chumba cha dharura, mimi naahidi kukuhudumia, lakini nakuomba sana na wewe uniahidi kitu kimoja: baki nyumbani.
But even that's not going to be enough. Cannot say enough. Social distancing, staying home.